Na ndio maana nimesema Goodluck alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alianza vizuri, akakengeuka, akaanza kuleta usanii kwenye kazi ya Mungu. Baadaye ameamua rudi kwenye mstari. Ukiangalia vizuri ameona uimbaji hauwezi, amerudi kuwa mchungaji. Huyu anafungua ni kanisa hivyo. Nitaisema baadaye hiyo. Lakini utaona kuna waimbaji wengine ambao walitembea kwenye hizo management wakaja akagundua ni hasara kubwa, wamefungua makanisa. Sitaki niwataje hapa, lakini nawajua waimbaji ambao wamefungua makanisa. Na si wote ambao wamefungua makanisa kwa sababu wana wito. Mwingine anawaza, okay, niliitwa lile kanisa nikapewa milioni 3. Ina maana wachungaji wanapiga sana hela. Anaenda anafungua.
Akiamini hizo bilioni 3 azitengeneza mwenyewe
Atazitengeneza. We, ndio unaona wanapauka. Kwa nini? Kwa sababu uchungaji si biashara. Wakati mwingine tunamuita mwimbaji, tunajua akija huyu watu watakuja watalisikia neno. Kwa hata akisema milioni, sisi tunasema okay, ametaka ngoja tumpe kwa ajili ya Mungu. Sisi tunatoa ile hela, kumbe mimi nimeuza hata TV ndani. Kwa hiyo anaweza kaona watu akasema, watu wengi. Na mimi nikiwa hivi na nina jina, unajua kinachowa na nini kwamba nina jina. At the end of the time wanashangaa jina liwasaidie. Ni wito. Na sisemi wote waimbaji ambao wanakuja wanaanzisha makanisa wanakosea, no. Lakini unakuta kwa sehemu kubwa watu wanafanya hivyo kwa sababu wana interest ya fedha. Ni wachache sana. Biblia inasema watu hao wanataka tu fedha. Lakini hawana roho wa Mungu. Mimi sikuwatuma, wamejituma wao wenyewe. Ni watu wachache sana kwenye nyakati za mwisho ambao wametumwa. Kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie, mimi naamini ana kitu cha Mungu. Ana kitu cha Mungu. Ila shetani anamuinda kama kapatikana na majibu. Kama hajapatikana na majibu. Ila Biblia inasema mtawafahamu kwa matunda yao. Kwa matunda yake ndio yanayoonyesha huyu ni mtumishi wa Mungu kwa upande gani. Biblia inasema watu wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya na watu wema kwa ajili ya siku ya wema. Kwa yeye ni mtumishi wa Mungu, ila je, katika ubaya au katika wema? Mwenye ufahamu na afahamu. No, sio ibakie kwake na Mungu wake, lakini na watu wanaona aliye wa Mungu anaonekana, aliye wa gizani anaonekana.
na Mungu wake.
Yeah.
Biblia inasema atatuuliza siku moja, ulifanya nini? Apostle amekupa nguvu, nilikupa nguvu na neno la kusema, lakini hukusema. Mimi leo nataka ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, niwe sehemu na mimi ya kusema nilimkumbusha Apostle alisema na anatakiwa kulisema. Ukipewa nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu GeorDavie, umezungumza wazi sana na kwa upana. Neno lako la kwanza litakalotoka kinywani mwako kutoka kwa Mungu, utamwambia nini?
Kwa bahati nzuri sasa hivi Mungu amenipa kibali katika taifa. Kwa moja kati ya wasaidizi wake wanaweza kuiona hii ninayoisema wakati huu. Jambo la kwanza, kama nikionana na mtumishi wa Mungu GeorDavie, kwanza ningempongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. GeorDavie ni mtu mwenye upendo kwa asili. Unajua Mungu anakutumia kutokana na kile alichokiweka ndani yako. Kwa Mungu amempa upendo. Hata ukiangalia namna alivyokuwa anafungua watu, anafanyia deliverance, alikuwa anawafanyia kwa upendo sana. He is a man of love. Kwa mimi ninge mpongeza kwa moyo wake ule wa upendo na wa kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini jambo la pili, ningempongeza pia kwa kuwekeza vitu vingi vikubwa, kwa kuleta matokeo chanya kwenye maisha ya watu wengi, kiroho, kimwili, kiuchumi, hata kisiasa pia. Lakini jambo la tatu ambalo ningemwambia, ningemuombea, kwa sababu tajiri hashauriwi na maskini. Mimi hapa sijafikia kiwango cha kumshauri mtumishi wa Mungu GeorDavie, hata kama angekuwa ni mtumishi wa giza sasa hivi, lakini kwa impact aliyoileta kwenye taifa hili, mimi siwezi kumshauri, kwa sababu kama ameharibu na Mungu, ameharibu makusudi kabisa. Do you understand what I say? Kuna watu ambao wanaharibu bahati mbaya, Kama yeye ameharibu, si bahati mbaya, makusudi.
He knows what he's doing.
He know what he's doing. Kwa hiyo kama mimi ningekutana naye, ni ngumu kumshauri. Unamshauri nini babako?
Arudi kwa Bwana baba.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. GeorDavie ni baba. Baba hata akikengeuka ni nani?
Ni baba.
Ni baba. Akiharibika ni baba. Akikengeuka ni baba. Kwa mimi siwezi kusema hapa, naombeni Tanzania mnisikilize, nataka nimshauri mtumishi wa Mungu. Like what? It is a sign of mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa mimi ningempongeza kwa kile amefanya katika nia ya dhati ya kumtumikia Mungu, lakini ningemuombea Mungu amsaidie asipotee, maana watu walio na kitu cha Mungu wanawindwa na shetani na huwa wananaswa, wanaanza kumtumikia shetani badala ya Mungu. Wengine wakizani wanamtumikia Mungu huku wanamtumikia shetani. Wengine kwa makusudi kabisa wanaamua kumtumikia shetani. Na msisahau, shetani hana watu, anawatumia wa Mungu. If you can't fight them, join them. Satan now is joining the church, anajiungamanisha na kanisa ili kuchallenge kanisa. Kwa anaweza akamtumia yeyote. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani wewe, maana huachi kuzipotoa njia za Bwana.
Alishinda naye
Yeah. Kuna vitu ambavyo unaviona kwa mwenendo unasema kwa kweli baba yetu hapa haendi sawa, lakini hatuwezi kumwambia,
Mungu hayupo ndani
tunamuombea. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ashauri mkubwa. Mkubwa anapokosea, listen, watu wengi sana huwa wanafanya makosa. Nataka kumshauri Mama Samia. Who are you? We si bunge. Ndio maana sio kazi ya mbunge kumshauri rais, ni kazi ya bunge kumshauri, sio mbunge, ni kazi ya bunge.
as constitution, kama taasisi,
Yes, as institution.
institution yetu.
Yeah. Huwezi kumshauri rais kama mbunge. You don't know what he's doing there. Haujui. Listen, sasa hivi tunapozungumzia Mama Samia, kiti ni cha moto. That woman is a lion. Yule mwanamke ni simba. Kusema ninagombea tena, I will tell you, ana Mungu mahali.
Kumpa hiyo kazi.
Hiyo courage, ana Mungu mahali. Kwa sababu anajua tayari ameshakaa pale, ameshajua uchawi wa nchi hii, ameshajua watu wanavyoroga nchi hii. Unaweza ukalala ukafikiri uko ndani unaamkia huko bichi. Si unajua ikulu yetu iko karibu na bichi.
Unapunga upepo.
Unajua ikulu zinakuwa na hizi kama mifugo mifugo, nyoka nini, mabanda ya nyoka, mabanda ya simba. Unaweza ulale chumbani kwako uamkie kwenye banda la simba.
Tangaza kujiuzulu kesho.
Kwa ukiona yuko na courage anasema ninaendelea mbele, I tell you yuko na Mungu wake. Sasa ukitoka hapo ukisema nataka kukushauri, you are lying to yourself. Institution, ukisikia neno rais ni taasisi. Taasisi inashauriwa na taasisi,
Sio
sio individual person. Kwa sasa hivi hapo ukisema GeorDavie ni taasisi,
brand.
is a brand, na ameijenga kwa pesa. Hiyo umeongeza wewe. Kwa uwezo kuleta ukisema nataka kumshauri, mimi nawaangalia huwa nawacheka tu. How do you advise? Na nikwambie kitu, watu wengi wanaotia ushauri wana njaa.
Tuwe karibu na mtumishi.
Wana njaa. Nataka kumshauri, wana njaa, wengi wana njaa. Wako huku, mimi nimepita huku TikTok, YouTube huku wanapiga piga makelele. Mimi namwambia ukiangalia vizuri unagundua ana njaa.
He's looking for
Yani kiukweli mtumishi wa Mungu yule sana hela, akiamua tu atume pesa. Ngoja kwanza, akiamua atume hata milioni 20 kwa mgongo wa mtu, Afu yule mtumishi agundue zimetoka kwa yule, unafikiri atarudisha? Wengi hawezi kurudisha. Wana njaa.
Kwa wanaoyazungumza ni kwa sababu hawajayapata.
Yule ni brand, una trend kwa jina lake.
Okay.
Kwa wengi tu wanataka kutrendi. Nipoiongea issue ya Goodluck, wengi walitaka wafanye nini? Walitaka walipoona nimeizungumzia wakajua ina rise, wakaanza kuiunganishia. Wakaanza kuiunganishia. Lengo ni nini? They want to trend. Wanaotaka kutrend sio wasanii tu. Hata watu wanaomtumikia Mungu sometimes wanahitaji kutrend. Kwa sababu kuwa na jina zuri ni kitu kizuri pia. Umaarufu sio jambo baya, lakini umaarufu ni mbaya nje na Mungu.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Ulikuwa wakati mwema sana na Apostle Fadhili. Bahati njema huyu mtumishi Bwana, wewe njoo na kichwa kikiwa empty. Mengine yote utayajaza hapa. Bila kuficha nikupongeze kwa hilo. Mungu ameweka karama hiyo ndani yako. Ni mtu ambaye haubishani, unaelimishana. Nimalizie moja ambalo ni muhimu sana ulilozungumza hapa mwisho, na nilipanga liwe mwishoni ili lisituharibie kitu kikubwa ambacho tulitamani tukae leo. Umesema umaarufu sio mbaya, lakini umaarufu bila Yesu, bila Mungu ndani yake ni mbaya zaidi. Kipindi hiki ambacho ili swala ambalo umeliibua, na bahati njema sana leo umenifahamisha kwamba Mungu alikupa ufunuo juu ya kuzungumza na wasanii na waimbaji wa taifa hili, kwa maana si wa gospel peke yake, hata secular na watu wengine maarufu.
Hata wote, yes.
Harmonize ni miongoni mwa kundi hilo ambalo Mwenyezi Mungu alikutuma kuzungumza nao kwa sasa, kwa sababu ni msanii pia. Lakini nimeona Mwijaku naye anaimba imba, japo hatuwezi kumweka kundi hilo sana. Tuna Goodluck Gozbert mwenyewe ulimtaja, Emmanuel Mgogo, nimeifuatilia ile interview, of course lile neno. Watu wengi sana umewataja ambao walikuwa ni wasanii akina Zedi Anto na nini. Nikija kwa hawa wawili ambao kwa sasa hawajapoteza bado umaarufu wao na majina yapo, akiwemo Harmonize na Mwijaku. Si peke yao, na watumishi wengine wengi tu wa Mungu akiwemo akina Masanja na nini na watu wengine wengi wamekashifu sana kitendo cha Goodluck kuchoma gari. Harmonize aliwahi kutamkwa kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu GeorDavie, na alicheza wimbo wake kwenye madhabahu. Huu mwaka ni wangu, naamini kwa 2023 kama nitakuwa ni sahihi, alitoa ule wimbo. Na hakuenda madhabahuni japo alipata mwaliko wa wazi Harmonize. Safari hii limejitokeza la Goodluck, amekuja kupost video ikimuonyesha mtumishi wa Mungu GeorDavie mwaka huu 2023 akiucheza huo wimbo na akisema acha wao wachome hayo magari, sisi Jumapili hii tupo hapo tunakuja kuabudu. Mwijaku anasema vile vile umekosea sana, kuna njia nyingine nyingi za kufanya. Umeitwa na umepewa neno kwa ajili ya wasanii hawa wote. Umaarufu si mbaya, ni mbaya pasipokuwa na Mungu. Neno lako kwa kumalizia juu ya hawa watu.
Jambo la kwanza, mimi nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alitaka kufanya exhibition. Ninampenda, anaitwa Pastor Tony Osborne.
Yes.
Osborne, yeah. Mimi napenda kumuita Osborne. I love that man. He's amazing. God bless you, brother. You're doing amazing.
Na unafanya sawa vingi sana.
Yeah. My brother Pastor Tony alipotaka kufanya ile exhibition, niliwaona wachekeshaji wawili. I want to give you a different view. Nilimwona
Good Samuel.
Eliud Samuel, anapenda kusema wahalifu wakubwa nyinyi, sukari.
Sukari.
Na nampenda pia, he's a good man.
Pendo katika Bwana.
Alienda kwenye kuhamasisha watu kwenda, na watu walienda. Mbili, kulikuwa na Mwijaku, alihamasisha na walienda.
Watu.
Msanii wa tatu ni Alikiba, alitoa Crown
As a media partner na
as a media partner. For what I remembered, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Crown haikuchaji gharama ya kupromote ile exhibition.
kwa ajili ya Bwana.
Alisema ni kwa ajili ya Bwana. Unanipata?
Na
Ukiangalia vizuri unagundua kwamba kwanza wasanii wa dunia au watu wa duniani wana nafasi kubwa sana ya kuisimamisha kazi ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida kuielezea. Biblia inasema hivi, mataifa ataijiria nuru yako, kwa sababu huko waliko kuna giza. Wataijiria nuru yako, wataifuata nuru yako, kwa sababu huko wako waliko kuna giza. Kwa sisi ni nuru. Kwa sisi hatuleti giza kanisani, ila watu walioko gizani wanapaswa waifuate nuru, maana sisi mahali tulipo ni nuru. Sitaki nilete uchonganishi, lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba Mwijaku ni mtu mkubwa sana, ana nguvu kubwa ya ushawishi, watu wengi wanamsikiliza kwa sababu 60% ya Watanzania wanapenda ujinga.
Na unalirudia hili.
Narudia ya kwa takwimu zangu mimi ambazo hazina
Thibitisho
yes, niweke hivi ni uhalisia.
lakini uhalisia
Na hata 60% inaweza kuwa ni ndogo. Asilimia kubwa ya watu wanapenda ujinga
na si Tanzania.
duniani. Ndio maana watu wengi maarufu ni wajinga wajinga au wanafanya ujinga. They may be smart but they use their smartness to do ignorant, and that ignorant cap ina catch akili za wajinga wengi, kwa sababu wajinga wengi wanapenda wajinga wenzao. Kwa mtu yeyote akiwa smart anaweza akautumia ujinga wa wengi kufanikiwa. Sio kama mnanielewa? Yeah. You know? Na ndio maana hata wanasiasa wanatumia huo ujinga pia. Wanaleta tatizo, wanalitatua tatizo, alafu waliotatuliwa matatizo wanapiga nini?
Wao wenyewe.
Wanapiga makofi. So it is so Mwijaku ni mtu smart ambaye anajua kucheza na akili za wajinga. You understand me? Ameona hili jambo lina upepo. Yeye ana ushawishi. Ina maana nyamaze. Mahali gani akikaa watu watasema Mwijaku mbona unakosea? Mbona ile tu create attention yake. Ndio maana naona ameamua akae upande wa
Moja mtumishi wa Mungu
yes, yes.
umekosea sana.
Umekosea sana. Mwingine uliyemsema, msanii mwingine uliyemtaja, yeye amesema anataka V8.
Amen. Mungu akubariki sana.
Yule ni msanii. Yule ni chama la wana.
Tunarudi pale mwanzo.
Yule ni msanii, mfanya biashara.
Msanii, fanya biashara.
Pale anaenda kupiga show. Kwa anaposema Jumapili ninatimba hapo, maana yake anaomba show.
Baba niite.
Baba niite mimi mwanao. Wewe una watoto wahuni, una watoto wa bangi, una watoto waliookoka.
Haleluya.
Mimi dogo lao niite, nataka hiyo hela.
Nataka hiyo hela.
Au anachoma, mimi mfanya biashara. Sasa wewe anasema mimi sio mfanya biashara tena.
Okay.
Sijui unaniona ninachokisema?
Na napata sana.
Unanipata? Unanipata?
Na vizuri kabisa.
Wanipata vizuri? Huyu ni msanii, ni mchekeshaji. Kazi yake ni kutengeneza uchekeshaji content ambazo zitamfanya brand yake endelee kuwa kubwa, mabrandi makubwa yaendelee kumuita ili kufanya matangazo. Hii ndio kazi yake. Niliona clip moja imetrend sana, amekutana na nafikiri Pastor Tony alikuwa ametoka kwenye chombo moja cha habari, akamkuta yuko, usiniache baba, usiniache, usiniache hivi hivi. Kisha ile ndo kazi yake. Ile ndo kazi yake. Yeye anachojali ni maokoto. Kwa akiangalia upande ambao utampa maokoto, yani yeye ala
Anaangalia hapa sasa, goodluck utanipa shilingi ngapi kwa kweli?
shilingi ngapi? Yeah. Kwa anakaa upande ambao utampa fedha. Kwa hiyo ni tofauti. Yeah. Kwa how they, lakini what I can really tell you, shetani ni mtu mbaya. Natumia nafasi hii kuwaasa vijana wote. Najua hapa nasikilizwa na watu wa aina zote. Umaarufu ni kitu kizuri sana, lakini umaarufu ni kitu kibaya sana. Kila umaarufu unaoona una kafara nyuma yake. Hakuna mtu ambaye ni maarufu na hana kafara. Kwa usitamani umaarufu ambao hauwezi kulipia gharama, ni hatari kuliko unavyodhani. Watu wanaua, Unaona tunasifu kabila moja hivi linaenda huko, mwasi anajaa, maroji anajaa. Ukienda wanachoenda kifanya, wengi wanaenda kuchoma, kukata mambuzi, kutoa matambiko, manini, kila mmoja na imani yake. Unajua hii nchi inaruhusu kufanya mambo kwa imani yako bila kuvunja sheria za nchi.
Na sheria
Basi kwa wewe ukitaka kuabudu mizimu, kuabudu miti, kuabudu chochote, hawakuzuii.
ni wewe
Kila unayemuona na jina hii nchi
sasa
ana makafara yake. Yuko mtu mmoja amesema yeye anaanzisha dini yake ya mizimu. Mimi nimewaambia watu, nimesema na naomba hii kwa kuweka rekodi, subirieni mizimu inachoenda kumfanya. Huu mwaka ni mrefu, and huu ni unabii. Unajua nyinyi wenyewe mtakuja kunifuata tena. Huu ni unabii. Vitu vitaanza kuwaka moto
kwake yeye mwenyewe.
kwake yeye mwenyewe. Kila atakachokuwa anakishika kitakuwa kinawaka moto. Haina shida. Itaanza kuwaka moto. Nimeisema hii siku chache zimepita. Kabla yake yeye alikuwepo mwingine. Kila alichokishika kilianza kuwaka moto.
Mungu acheze.
Unajua ufalme wa giza unatoa kafara, utatoa ya mama, utatoa ya mtoto. Wakiisha wa kutoa kafara, utaanza kutoa nini? Unabakia wewe. Kwa hakuna umaarufu wa bure. Kila umaarufu ni gharama. Si mnanisikia ninyi watu? Kwa msitake umaarufu, msitake umaarufu ambao hamwezi kulipia gharama. Umaarufu ni gharama. Unataka umaarufu, lipa gharama. Hiyo ndio namna ya kipekee ambayo una uwezo wa kufanikiwa. Na mtu anasema alipe gharama gani? Moja, amwamini Mungu. Asiende kwenye imani za uganga na ushirikina. Mtu yeyote anayetaka umaarufu nchi aje nione mimi. Nitamfundisha njia sahihi ya kujenga brand bila kuua, bila kutoa kafara. Maana najua Mungu anainua watu. Biblia inasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya kwa bidii yote ninayowaambia, ndipo Mungu atakapowatukuza juu ya mataifa. Mungu anawapa watu majina. Sio watu wote walioinuliwa kwenye taifa hili wameinuliwa na shetani. Wako watu kwenye taifa. Nikwambie kitu cha kushangaza. Ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Unaona akaunti zote ambazo zinakuwa mimi, Instagram, TikTok, YouTube, sijalipa hata mia kusponsor. Ni Mungu mwenyewe anainua. Kuna kanuni kwa watu wasioamini ushetani na uganga kuinuliwa kuliko Mungu. Mungu wetu anainua, Mungu wetu anabariki pesa. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa.
Amina.
Mfike Jumatano mpate exclusive. Na mimi nawaambia wasikilizaji wote, fika Jumatano hii pale Santika Social Hall utapata exclusive. Yuko wapi? Unajua Jumatano hii tunasema yuko wapi?
Dr. Shir.
Sasa hiyo ni nyinyi. Ila mimi nimeshasema yuko wapi? Na pia nimesema nani ni mrithi wa?
Nani ni mrithi wa Goodluck Gozbert?
Yes.
Tukutane Jumatano.
Jumatano.
Umekuwa ni wakati mwema sana. Binafsi nitakuwa mchoyo kabisa wa fadhila nisipomrejeshea utukufu Mwenyezi Mungu kwa neema na kibali ambacho ameruhusu siku hii ya leo kuketi madhabahuni kabisa pa Bwana na mtumishi wa Mungu, Mtume Apostle Fadhili, ambaye ameruhusu kutenga muda wake ambao angefanya mambo mengi ya kumtukuza Mungu, ingawa hii ni sehemu ya huduma yake. Mimi niseme asante kwa muda wako. Asante kwa hekima, lakini pia asante kwa kuruhusu sisi kukaribia katika madhabahu hii. Nami nimwahidi mtazamaji, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Jumatano nitakuwa ni sehemu ya kumjuza exclusive utakayoitoa. Kwa sekunde chache sana, chochote ambacho ungependa kuzungumza na mtazamaji kwa siku ya leo.
Mimi niombe, ikiwa unabarikiwa na utumishi ambao Mungu amenipa, naomba unitafute kwa namba za simu. Na ikiwa rai, mwaweke hizi namba za simu pale wakati mnaipeleka hii live, mtakuwa mmenitendea wema. Mimi nitakuwa nimewapa muda wangu, lakini watu pia wanaohitaji msaada wasipate tabu kunipata. Kwanza napatikana kwenye akaunti zote za social media Apostle Fadhili, lakini naomba tumia namba hii ya simu 07 85 97 0785 97 35 19.
07 85 97.
Naomba nirudie kwa usahihi. 07 85 97 35 19. Hiyo namba unaweza ukanipigia moja kwa moja utanipata. Na ukiwa unahitaji msaada wowote, mwingine amekwama kwenye hayo maagano, hujui namna ya kutoka, wengine ni waimbaji, mmekwama kwenye hayo mikataba, hamjui namna ya kutoka, nitawaambieni njia sahihi ya kutoka kwenye hayo mikataba bila kupoteza majina yenu. Na Mungu atawabariki sana.